Tumeandaa kufanya tamasha ambalo ni la shirikisho la muziki. Hili tamasha itakuwa ni tamasha la kitaifa na la kimataifa. Na madam leo ndio tunazungumzia kwamba tunaelekea kwenye kufanya hilo tamasha, tunataka umma ufahamu. Kumekuwa kuna matamasha mbalimbali, Fiesta, kumekuwa kuna Serengeti, lakini sasa shirikisho nao tunakuja na tamasha la kwetu ambalo tunakuwa tumeliandaa sisi wenyewe. Nia ni kuwakutanisha wanamuziki wa Tanzania waweze kutoa burudani, waweze kutoa elimu kwa watu wote. Na siku ya leo tunatangaza hivyo tukikaribisha wadau wote, wafadhili mbalimbali, wakituona tumepiga hodi kwenye nyumba zao, kwenye ofisi zao, wajue kwamba ni kitu cha kitaifa na cha kimataifa. Namna itakavyokuwa mwendelezo wake, nisingependa kumuingilia sana mwenyekiti, atakuwa anatoa taarifa kwa sababu tayari kuna kundi la WhatsApp ambalo waandishi mpo wote na sisi mtatuadi humo leo ili tuwe tunapeana update humo za kila siku. Mimi naongea kwa kuwachomekea tu haya, alafu wenzangu watakuja kueleza ajenda moja baada ya nyingine vizuri. Lakini ajenda ya pili, sisi kama shirikisho la muziki tunatamani kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kupitia hadhara hii tunamuomba Mheshimiwa Rais akutane na sisi kama shirikisho la muziki. Tumemwona ambavyo anakutana na wadau mbalimbali. Juzi alikuwa na wanasheria, chama cha wanasheria, ameshakuwa na chama cha wanasheria wanawake na watu wengine, lakini sasa ni wakati wake yeye. Sasa tunamuomba akutane na shirikisho la muziki. Tuna mambo naye mengi. La kwanza kumpongeza kwa namna ambavyo anaiongoza nchi yetu vizuri, lakini pia kumshukuru kwa anavyotupambania. Hajakutana na sisi lakini anatupambania. Ametuteulia viongozi, lakini pia ametupa mikopo ambayo hii mikopo tunaiona mwanzoni zilikuwa zinatoka milioni 50 50 bila maandishi yoyote, lakini kwa sasa milioni 1 mpaka 14 na laki 9 zinatoka bila riba, bila collateral yoyote. Collateral ni mali isiyohamishika, lakini pia zina riba ndogo sana. Mtu anayetaka kuanzia milioni 15 mpaka 50 mpaka 100, riba yake ni ndogo mno. Sasa hatuna budi la kusema kwamba tunampongeza kwa hilo, kwa namna ambavyo ametuona, namna ambavyo ametupambania. Lakini pia siri yoyote ya Mwafrika ni kushukuru kwenye kile ambacho kinafanyika. Lakini tuna mambo mengi ya kuzungumza naye tutakapokutana naye ana kwa ana. Kwa Mheshimiwa Rais, ujue tunakuhusudu sana, lakini tunatamani kukutana na wewe sasa kama bodi ya shirikisho la muziki na wadau wa muziki, tukutane na wewe, uzungumze na sisi. Kuna mengine hatuwezi kuyasema nje, tutayasema tukiwa na wewe. Hilo ni jambo la pili ambalo akutane na sisi ambao ni wafanyabiashara wa muziki.
Naweza nikazungumzia baadhi ya maono yangu nilionayo ambayo nafikiri pia hata wasanii wenzangu yanaweza yakawanufaisha kama kiongozi. Ni kwamba sisi kama shirikisho lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wasanii na wenyewe pia wanakuwa wanapata fedha zao wenyewe mifukoni mwao na sio zile za kuungaunga kama ilivyo sasa. Kwamba wasanii hawa wasiwe tu ni wale wa kitaifa bali wawe pia wa kimataifa, kwa sababu unaweza ukakuta tunapita miaka 10 anakuwa msanii mmoja tu ndo anaenda kimataifa. Kwamba walau kwa kupitia shirikisho la muziki kwa kuna wasanii hata 10 kila mwaka wapya ambao wanaenda katika level za kimataifa, na hii ni moja ya eneo ambalo linaweza likatangaza nchi yetu pia Tanzania, pia likawaonesha watu kwamba kuna vipaji zaidi ya hivi ambavyo mnavyoviona. Shida ni kwamba ndio hicho kilichotokea mpaka ikasababisha sasa tukaanza kupewa mikopo, kwa sababu watu wengi ni wale ambao wametoka kwenye familia ambazo hawana mitaji ya kufanyia biashara hii ya mziki, ambao sasa hivi ndipo tumekuja sasa kuhuishwa na kuwa tunaifanya kama Biashara kwa at least, kwa sababu sasa hivi pia napenda kutoa shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ukishapeleka tayari mfumo wa kibenki kwamba na hawa ni wako kwenye hii sekta kama ilivyo wakulima wa korosho sijui wakina nani, na sisi kwamba tunatambulika kwamba ni wafanyabiashara, maana yake moja kwa moja hata wadau pia hawatosita kuja kuanza sasa kuwekeza, kwa sababu wanajua kabisa this is the type of business ambao na sisi tuko rasmi.
Kwa rasmi.
So hilo napenda kutoa shukrani hiyo, lakini pia napenda kutoa wito kwa wanamuziki wenzangu kwamba shirikisho kama shirikisho ni umbrella ambayo inabeba vyama 9 kama ambavyo inafahamika, ambavyo katika vyama hivi ni kwa ajili ya nyinyi sasa wanamuziki kuweza kujoin kule, ili sasa tuwe tuna chombo kimoja cha kuweza kuzungumzia mambo yetu, miundombinu gani tunahitaji, ili pia government na yenyewe iweze kutusaidia, lakini pia ili na sisi tuweze kuwa kwenye mfumo rasmi ya kuweza kuwa tunalipa kodi kama wafanyabiashara wengine. Vile vile pia kuweza kupata hii mikopo lazima mtu upitie kwenye chama chako ili upate mikopo pia, kwa sababu tunakuwa tunakutambua ni mwenzetu.
Chidumule.
Hivi ni vitu vya msingi, lakini pia tunaweza tukaamua wenyewe tukapanga hata kima cha chini cha mishahara yetu, kwa sababu si tuko rasmi, unaona. And then ili lingine la mwisho ni kuwaendea na kuwaomba waandishi wa habari au wanahabari. Binafsi nimekuwa nikiona kwamba asilimia kubwa kuna baadhi ya nyimbo ambazo zinakuwa zikitoka zenye
Enda Chidumule ingia.
ukakasi ambazo unakuta ndio mnakuwa zaidi ndo mnaenda kuzipromote zaidi kwa kuzungumzia ukakasi wake, lakini haimaanishi kwamba hakuna wanamuziki ambao wanaimba vizuri, wanafanya vizuri na wanaimba nyimbo zenye jumbe ambazo watu wanasema hizi naweza nikasikiliza hata na mkwe wangu au na mama yangu au na nani. Kwa hiyo mimi naomba kwamba pia kwenye hicho kipengele cha kuangalia kama kuna mwanamuziki mzuri basi anafanya vizuri, basi aweze pia akasapotiwa. Asanteni.
Jamani, mkaribishe mzee Chidumule. Naona kuna watu wameshaanza kuonyesha ishara kwamba mnataka kumaliza.
Kumbushe kwamba mmoja wa washairi wakubwa nchi hii Shaaban Robert aliwahi kusema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Akaja mshairi mwingine wa kizazi hiki anaitwa Fid Q akasema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Kwa maana ipi? Kuvuka mstari kwa maana ipi? Kuvuka mstari kwa maana ya kutokuwabagua watu kwa rangi zao, dini zao, kabila zao, jamii zao na mengineyo yanayohusiana na ubaguzi unaopelekea mtu akajihisi sio sehemu ya ile jamii husika. Umenielewa? Na hii sheria sio tu kwenye sanaa. Ndugu wanahabari na ndugu waandishi, naomba niwakumbushe nyinyi pia ni wasanii. Nyinyi pia ni wasanii. Hii sheria inawahusu nyinyi pia. Mnapoenda kuandika, kutoa taarifa ambazo zinahusiana na ubaguzi wowote, discrimination aina yoyote ya masuala ya rangi, kabila, dini, jamii fulani na vitu kama hivyo, itakuletea matatizo pia. Vivyo hivyo kwenye sanaa tuko hivyo. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ni swala ambalo tunasisitiza ni la msingi, na tunaelewa kwamba sanaa kama ambavyo haina mipaka imejikita kwenye nyanja mbalimbali. Kuna sanaa ambazo zipo kwa ajili ya kuburudisha tu, kuna sanaa ambazo zipo kwa ajili ya kuelimisha tu, na kuna sanaa ambazo zipo kwa ajili ya kuburudisha na kuelimisha. Kwa bahati nzuri mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao tunafahamika kwa hip hop. Kwenye hip hop huwa tuna vilinge vyetu. Tunaviita cypher, vilinge. Huko kwa sisi wataalamu wa masuala ya vilinge au mamasta kabisa, huwa tunasema kwamba when you're battling you need to stand out. That means even if you're trying to teach and motivate, you also need to entertain. Kwa unapokuwa unashindana lazima uhakikishe kwamba una stand out. Unakaa tayari kibingwa kwamba hapa mimi natisha. Hiyo maana yake ni kwamba hata kama unajaribu kufundisha na vitu vingine, pia unahitaji kuburudisha. Kwa nini tunasema kwamba unahitaji kuburudisha kwa mwana hip hop? Kwa sababu sisi watu wa hip hop watu tumejikita kwenye uelimishaji zaidi.
Wa bodi wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Hiyo peke yake ni fursa. Tumefurahi sana na tunashukuru sana. Pia la pili, napenda sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua mchango wetu wasanii, kwa kutambua nguvu yetu, kwa kutambua uwezo wetu wa kufanya kazi, na yeye kuonyesha juhudi ya kutusupport kwa kutupatia hii mikopo ambayo Sasa hivi wasanii wanafaidika nayo, kwa sababu mwanzo wasanii tulikuwa tutambuliki kabisa kwenye hiyo mifuko, lakini sasa hivi tunashukuru na sisi tumetambulika na tumepatiwa mfuko wetu, na pia kusapoti michezo ya mipira nini na vitu vyote kadhalika. Pia napenda nirudie kama alivyosema wenzangu, sanaa ni kazi, sanaa ni ajira. Tusivuke mipaka kwa kuleta mmomonyoko wa maadili katika kazi zetu za sanaa. Kwa napenda wasanii wote wajitambue, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii. Tuendelee kwa vioo vya jamii kwa kutunga tungo nzuri zenye kuelimisha, zenye kufunza, zenye kuburudisha, zenye kustarehesha. Tusitunge nyimbo tungo ambazo zinaleta mmomonyoko wa maadili. Tutunge nyimbo ambazo zinaleta furaha kwa watoto, kwa wakubwa na hanu kadhalika.